pamoja, hili jambo linawapa furaha kubwa kiasi cha kwamba lau mmoja wao atakuwa ni mwenye kuondoka katika huu ulimwengu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika ya kwamba sote tutakuwa ni wenye kuonja umauti. Sasa mmoja anapoondoka, hata inapokuja jambo la furaha, unapomkumbuka mzazi wako machozi yanakutoka. Siku ya Eid kuna watu waliowakumbuka baba zao kwamba nilikuwa naye Eid iliyopita, leo hayuko. Mtu anatokwa na machozi na ni siku ya furaha. Siku ya harusi mtu anaoa, lakini anakumbuka ya kwamba mimi nilikuwa na mamangu, leo nafunga ndoa, mamangu hayuko, ni siku ya furaha, lakini anatokwa na machozi kwa huzuni, kwa sababu tu ni ishara ya kuwa mwanadamu anafurahikia mno pindi anapokuwa pamoja na wazazi wake na anapokuwa karibu na familia yake. Sasa Allah ashaandika mauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashayeumba mauti ya kwamba sisi tutafarikiana tu. Wa kullu in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Hili ni jambo ashalipitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja atakuwa ni mwenye kufariki. Suala wanaloulizana wanadamu ni kwamba baada ya kufa hizi familia ambazo kwamba tunakuwa ni wenye kuishi ndani yake, je, tutakuwa ni wenye kuonana tena? Babangu niliyeishi naye duniani, nikawa na mapenzi na babangu duniani, ameondoka. Sasa baada ya ashaondoka hapa duniani, kesho akhera nitaonana tena na babangu, nitaonana tena na mamangu, nitaona tena ndugu yangu, nitamuona tena mke wangu, nitawaona tena watoto wangu. Tusimameni kidogo Waislamu, tuzitizameni hizi hali za familia namna zitakavyokuwa siku ya Kiyama. Hali za familia namna zitakavyokuwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Waislamu, kutakuwa na matukio tofauti tofauti. Tukio la kwanza baina ya family kwa family ni tukio ambalo kwamba ni zito linalofahamika kama mashhadul firar. Wanadamu watakuwa ni wenye kukimbiana. Wanadamu watakuwa ni ndugu kwa ndugu, watakuwa ni kutengana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fa idha nufikha fi suri fala bainahum yawmaidhin wala yatasam. Pindi ipigwa tu ile parapanda, hakutokuwa na nasaba baina yao wala hawatoulana hawa wanadamu. Fahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun, wanadamu wanatoka katika makaburi wanaelekea mbio kwa Mola wao. Mashhadi ni mashhadi nzito sana, ni mashhad ambayo kwamba Muislamu kila kikaa aifikirie, ajiulize, mimi kama mimi nitakuwa katika gani? Kwa sababu hiyo ni ile siku kwamba ardhi imekuwa ni yenye kubadilishwa, ni ardhi ya shaba. Mbingu sio mbingu kwamba tumezoea, imeteremshwa jua kadru mil. Mwanadamu oga majasho kiasi cha madhambi ambayo kama ameyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala muona siku hiyo, unamuona huyu ni mamangu, unamkimbia, na mama naye anaona huyu ni mtoto wangu, kimbia. Wa ummihi wa abi, baba aliweza mali yake, baba aliyetoa muda wake, baba aliyefanya kila jambo ili mtoto wake ayapate maisha mazuri, ili mtoto wake aishi vizuri. Huyu baba naye amuona mtoto wake anamkimbia, na mtoto naye amuona babake amkimbia. Wa sahibatihi wa banihi, na vipenzi kwa vipenzi, mke na mume ambao kwamba walikaa duniani wakawa ni wenye kushauriana kila aina ya mambo, wakajenga familia pamoja. Huyu anakuwa ni mwenye kumkimbia huyu na yule anamkimbia huyu. Allah anatuambia likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hiyo ako na jambo ambalo kwamba litakuwa ni lenye kumshughulisha zaidi. Ni jambo gani mwanadamu linalomshughulisha siku hiyo? Ni nafsi, nafsi, nafsi. Kila mwanadamu anaililia nafsi yake. Hakuna atakayesimama kuitizama nafsi ya mwenzake. Kila mmoja anasema mimi, mimi, mimi nitakuwaje? Wanadamu hawa wanapokimbiana katika mawqif hii, ardhi hii ya mahshar, Jua limeteremshwa, miqdari ya siku hiyo ni 50,000 sana, takriban miaka 50,000. Wanadamu wamefufuliwa hali ya kuwa wako uchi, mwanamume kwa mwanamke, mpaka Aisha radhiallahu ta'ala anha ashangaa, amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrijalu wannisau yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, ya Rasulullah, unatuambia tutafufuliwa hali ya kuwa tuko uchi, wanaume na wanawake wanatizamana. Mtume anamwambia al-amru ashaddu ala dhalik, mambo siku hiyo ni mazito kiasi cha kwamba hakuna mwenye time ya kumtizama mwenzake, kila mmoja anaitizama nafsi yake. Wanadamu hawa baada ya kukimbiana wataonana tena. Allah anatuambia yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Huyu ni mwanadamu atakayezungumza maneno haya, na kwa hakika atakuwa ni mwenye kuyatamani maneno haya. Wakati anawaona wanadamu, anaona familia yake na ashaona ya kwamba yeye yuko katika mfadhaiko, yuko katika hali ngumu. Yawaddul mujrim, Allah anatuambia yule muovu atatamani, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibani, atatamani lau atoe fidia siku hiyo, awe ni mwenye kuokoka, au atoe fidia watoto wake, yeye aokoke. Mzazi ambaye kwamba leo anapoletewa mashtaka ya kuwa kijana wako ameharibu mali ya fulani, anaweza akatoa kiwango chochote cha pesa mtoto wake asiingizwe jela. Mzazi huyu huyu mzazi ambaye kwamba hata mtoto akawa mkhalifu kiasi gani, lakini mzazi atasimama kumnusuru hapa duniani. Ndio huyu huyu mzazi siku hiyo anamwambia Mola wake, mchukue huyu, nenda na mwanangu, lakini mimi niwe ni mwenye kuokoka kutokamana na hii adhabu kali. Wa sahibatihi wa akhi, atamani amtoe mke wake, mke ambaye kwamba hahitaji hata kumwona amezungumza na mwanamume barabarani, siku hiyo anamtoa fidia ndugu yake. Mpaka mwanadamu atamani wa man fil ardhi jami'an, watu wote walioko ardhini ni watoe fidia, yeye awe ni mwenye kuokoka. Bila shaka Waislamu, hii ni mashhadi nzito sana itakayoshuhudiwa siku ya Kiyama baina ya family kwa family. Lakini wanadamu wanapoondoka katika mashhadi hii, watasimama baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala, watazungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa bainahum wa baina Allahi turjuman, hakutokuwa baina ya mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutafsiri maneno, hakutokuwa na mtu huyo. Fayandhuru aymana minhu, huyu mwanadamu akitizama upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddam, haoni isipokuwa yale aliyoyafanya yote. Wayandhuru ashama minhu, atizama upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddam, haoni isipokuwa yale aliyoyatanguliza. Akiangalia tilqaa wajhihi fala, akiangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, haoni isipokuwa mwanadamu huyu ni moto tu ndio unakuwa ni wenye kumwelekea. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoa hukumu, wa motoni awe ni mwenye kwenda motoni na wa peponi awe ni mwenye kwenda peponi, kutashuhudiwa mashhadi ya pili ambayo kwamba ni mashhadi yenye kupendeza, mashhad ya family baina ya family, ambayo kwamba mashhadi hii kila mwenye imani na yeye anatamani awe miongoni mwao. Ni mashhadu shafaa, mashhad ya maombezi. Kutakuwa na opportunity ya family kuombeana shafaa siku ya Kiyama, lakini baada ishatolewa hisabu. Wanataja wanazuoni akiwemo Ibn Hajar Al-Haythami an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa jahalatu sahabati la tadhur, ya kwamba baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa hukumu, wa peponi aende peponi, wa motoni aende motoni. Kuna vijana watasimama katika mlango wa pepo, watoto watasimama katika mlango wa pepo. Sasa tujiulize kwanza, kabla ya hii hadithi, tumewaandaa watoto hawa ambao kwamba wanataka kuzungumziwa hapa, na wewe mtoto umejiandaa kuwa miongoni mwa watoto hawa?
Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuqalu lilwildani yawma alqiyama. Ili tukio linatokea siku ya Kiyama. Wanaambiwa watoto siku ya Kiyama wamesimama katika milango miongoni mwa milango ya pepo, udkhulul janna, ingieni peponi. Fayabaun, watoto watasita, hawatoingia peponi. Wataambiwa watoto kwa mara ya pili, udkhulul janna, ingieni peponi nyinyi. Watoto watasita, hawatoingia peponi. Mpaka mara ya tatu Allah subhanahu wa ta'ala ataliingililia hili swala, awaulize mali arannasu muhbantiina au mali arahum muhbantiina au kama qala, mbona mimi naona kuna watu wamesita wanakataa kuingia katika mlango miongoni mwa milango ya pepo, kuna nini? Na sio kwamba Allah hajui, Allah anajua kila kitu, kila jambo analifahamu Allah, lakini anauliza kwa sababu ya uadilifu wake, anauliza kwa sababu ya hikma yake. Watoto wanamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbana abauna wa ummahatuna, ewe baba yetu, ewe Mola wetu, baba zetu na mama zetu hawako huko ndani. Hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, ewe Mola wetu, mpaka waingie baba zetu na mama zetu peponi, ndio na sisi tuingie. Hiyo pepo haina baba haina mama. Vuta taswira, ewe Muislamu, mtoto wako ayazungumze maneno haya siku ya Kiyama. Vuta taswira, ewe Muislamu, wewe kama mtoto ndio unamwambia umepewa ruhusa na Allah, unamwombea ruhusa babako, unamwombea ruhusa mamako, unamwambia Allah hata yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka baba zetu na mama zetu waingie Mola wetu. Hii pepo haina raha, sisi hatuna wazazi wetu, lakini wazazi wanaokusudiwa hapa ni wazazi waliosimamisha tauhid, ni wazazi ambao kwamba wamesimama nao katika dini. Kilichowafanya ni jambo ambalo kwamba halikuwaingiza peponi ni taksiri za kibinadamu tu. Wanapozungumza maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na huruma yake na upole wake awaambie udkhulul jannata antum wa abaukum, na wapeni ruhusa, ingieni peponi nyinyi pamoja na wazazi wenu. Ndio watoto waingie peponi wao pamoja na wazazi wao. Mashahidi hii Waislamu ni mashahidi yenye kupendeza, bali kuna tukio ambalo kwamba litatokea siku ya Kiyama. Asema Muawiya ibn Qurra an abihi anna rajulan min al-ansari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yahtalifu ilayhi rajulun min al-ansari wa ma'ahu ibnun lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anapokuwa msikitini anaonana na bwana mmoja ambaye kwamba ni muansar, hali ya kuwa yeye yuko na mtoto wake msikitini. Kila anapoenda msikitini anahakikisha ya kwamba hayya ala sala, hayya ala alfala, siitikii peke yangu, nitaitikia adhana hii na nitaitikia mwito wa Mola wangu mimi pamoja na mtoto wangu. Kila aina ya khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyu bwana, atuhibbu, wewe unampenda mtoto wako kweli? Huyu bwana akamwambia, naam ya Rasulullah, mimi nampenda sana mtoto wangu. Ikapita muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam hamuoni huyu kijana msikitini. Akamuulizia alayhi salatu wassalam. Huyu bwana akamwambia, katika riwaya akaambiwa na masahaba, mata ibnu lahu, mtoto wake amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno mazito, maneno ambayo kwamba kila mzazi ikiwa anaitaka furaha hii ajiulize, ni naye mtoto niliyemfanyia haya. Mtume amuuliza, ala tardha au ama tardha alla ta'tiya baban min abwabil janna illa jaa yas'a yaftahahu lak au hatta yaftahahu lak. Nakuuliza na nawaulizeni nyinyi masahaba, hivi hamuridhiki nyinyi kwamba siku ya Kiyama haufiki katika mlango miongoni mwa milango ya pepo, Isipokuwa huyu kijana anakuja mbio katika mlango wa pepo, anaufungua ule mlango wa pepo, wewe mzazi wake uingie. Si kwamba ni geti linafunguliwa na mlinzi, ni geti linalofunguliwa na mtoto wako, na mlango huu unaofunguliwa ni mlango miongoni mwa milango ya pepo. Mtoto anamfungulia babake mlango awe ni mwenye kuingia peponi. Mwaonaje, hamulitaki haulitaki hili? Yule bwana alitokwa na machozi ya furaha, akasema naam ya Rasulullah, nalitaji hili jambo. Masahaba waliokuwa pale walitamani na wao wakasema, la, hatuwezi wacha fursa hii ya Rasulullah, alahu wahdahu am likullina? Hili jambo zito lisema sahihi ni lake peke yake huyu, au sote tutakuwa ni wenye kulipata swala hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, bali likullikum, hii ni kwa kila mmoja wenu, kila ambaye kwamba atashikamana na suala la kumchukua mtoto wake kuenda naye katika milango miongoni mwa milango ya kheri, kesho mtoto huyu atamfungulia mlango miongoni mwa milango ya pepo. Lakini tutizameni Waislamu leo, namna tulivyokuwa na taksir hali ya juu sana juu ya watoto wetu, watoto ambao kwamba mwanadamu atakwenda kuulizwa au mzazi atakwenda kuulizwa kuhusiana na watoto wake kwanza, kabla ya mtoto kuulizwa kuhusiana na wazazi wake. Leo baba anakuja msikitini, amemwacha mtoto wake amelala. Baba anasali, hajui kwamba mtoto wake amesali au hasali. La kusikitisha zaidi, imefikia hadi Waislamu leo ndio wanawaambia watoto wao wanapowatoa kwenda mashule, kimbilia shule, usipite msikitini, utachelewa. Haya ni maneno yanatamkwa na mzazi wa Kiislamu. Mzazi anaenda msikitini, anamwacha mtoto anajiandaa kwenda shule, anamwambia mtoto wake usiswali msikitini, utachelewa. Ikiwezekana swali hapa hapa au swali huko huko shule, au hata hiyo swala si muhimu tena. Nyinyi Waislamu munaona namna gani munavyopishana na vijana wa Kiislamu. Alfajiri hawaswali. Mtoto ameenda shule, ameregea baada ya isha, mzazi hamuulizi mtoto wake umesali au hauswali. Hili swali haliko kwa wazazi, swali liko kwa wazazi. Umepatiwa tuition leo, umepewa homework leo, umefanya kazi gani leo? Kaa hapa, fanya homework yako ndio ulale. Mzazi hajui mtoto yuko katika hali gani juu ya ibada yake. Na hili ni suala Muislamu afahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa kesho juu ya mtoto wako wewe. Vipi umemlea mtoto wako wewe? Kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa jinsi gani alivyokuwa ni mwenye kumchunga. Na wewe mzazi utaulizwa ni jinsi gani ulimlea mtoto wako, ulimpatia tarbia ad-dunyawia au tarbia al-ukhrawia. Ulimlea mtoto wako kidunia tu kwamba mtoto wangu nataka awe profesa, au ulimlea kwamba mtoto wangu naam, nataka aisome elimu yake ya dunia, lakini mtoto wangu nataka awe mbele katika mistari miongoni mwa mistari ya akhera. Hii ni opportunity wa Islam, na hii opportunity hauwezi ielewa sahihi kwa sababu uko hai. Hauwezi ielewa sahihi kwa sababu akili yetu imepiga kwenye dunia peke yake. Ndio maana Allah akatuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sisi tumeitanguliza tu dunia, akili yetu ikafikiria tu dunia, hatujui kwamba kuna mambo mazuri ambayo kwamba yatakwenda kututokezea. Allahumma ja'alna minhum. Watukufu Islam, mashhad nyingine itakayoshuhudiwa, mashhad ya family kwa family siku ya Kiyama, ni mashhad inayofahamika kwa wanazuoni, mashhad ya rafu darajat, ni mashhad ya watu kupandishwa daraja. Mtu mwema aliyekuwa katika pepo ya daraja ya chini, Allah subhanahu wa ta'ala anampandisha kupitia maneno ya family kumwombea mzazi wake au mke wake au mtoto wake awe ni mwenye kupandishwa mzazi wake daraja ili wawe pamoja peponi. Riwaya hii ameitaja Ibn al-Qayyim katika Hadi al-Arwah ila biladi al-afra an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Athar baadhi ya wanazuoni wanaidhoofisha, lakini maana yake ni sahihi na inapewa nguvu na aya ya Qur'ani. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idha dakhala ar-rajulu al-janna, watu wameshahukumiwa sasa, wa peponi aende zake peponi, wa motoni aende zake motoni. Sasa wale watu ambao kwamba wamebahatika ya kwamba wao ni miongoni mwa watu yaliyotajwa majina yao ni miongoni mwa majina ya peponi, huyu bwana akiingia peponi anaangalia upande wa kulia, anaangalia upande wa kushoto, haoni baba, haoni mama, haoni mtoto, haoni mke. Ndani ya pepo ya Allah anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, au atauliza huyu bwana, saala an abawaihi wa zawjatihi wa waladihi. Huyu bwana ataanza sasa kuuliza, yuko wapi mke wangu, mbona simuoni? Yuko wapi mtoto wangu, mbona simuoni? Wako wapi wazazi wangu, mbona siwaoni mimi hapa ndani? Aambiwa, innahum lan yablughu amalak, usijali, sio kwamba hao ni watu wa motoni, sio kwamba wako katika adhabu hao, la. Tatizo ni moja peke yake, wao hawakufikia zile amali ambazo kwamba wewe ulizifanya. Wewe ulikuwa unajitahidi sana katika ibada, wao nao walijitahidi, lakini hawakufikia wewe. Ndio maana wewe uko daraja ya juu ya peponi, wao wako peponi, lakini ni daraja ya chini. Huyu bwana amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, qad amiltu li wa lahum, ewe Mola wangu, yale niliyoyafanya mimi niliyafanya kujifanyia nafsi yangu kweli, lakini pia niliyafanya kuwafanyia wazazi wangu. Niliwafanyia wazazi wangu yale mema, na kuomba ewe Mola wangu walete wazazi wangu tujumuike pamoja katika hii pepo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake awaambie malaika, alhiqu biha ahla, muunganishe yeye pamoja na familia yake wawe pamoja, waunganishe. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasoma aya, walladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wakawafuata kizazi chao kwa wema. Mzazi au mtoto yeye alikuwa na imani, amanu, alisimamisha ibada ya sala, alisimamisha ibada ya sala, alisimamisha tauhid, alisimamisha sunna, aliepukamana na bid'a, alifanya mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin, na kile kizazi chake pia kiliyafanya hayo hayo. Hapa hazungumziwi baba aliyesimamisha tauhid, mtoto mshirikina huyu hayuko hapa. Sio masala ya mtoto amesimama katika suala la tauhid, baba yeye ni mshirikina, mama ni mwanga, mtoto ni mtu amesimama katika istiqama. Sio hao wote walikuwa katika imani, walishajishiana duniani, mtoto wangu inuka uswali usiku. Walishajishiana duniani, fanya kadha katika mema, mtoto anafanya, mke anafanya, baba anafanya, nyumba imesimama, ni nyumba ya ibada. Hii ndio nyumba inayozungumziwa hapa. Allah anasema, na mimi malipo ninayowalipa, alhaqna bihim dhurriyatahum, mimi nitawaunganisha wao na kizazi chao, wama alatna min amalihim min shay, wala sitopunguza chochote katika amali zao. Sio kwamba yule aliyeke daraja ya juu atashushwa apelekwe daraja ya chini, la. Wala sio kwamba yule aliyoko daraja ya chini atakuwa ni mwenye kupandishwa alafu yule wa juu afanye nini? Ashukishwe, la. Wote watakuwa peponi pamoja. Wama alatnahum min amalin min shay. Waislamu, mashhad ya rafu darajat inayopatikana siku ya Kiyama ni mashhad ambayo kwamba mzazi siku ya Kiyama yeye mwenyewe atashtuka. Mzazi atapandishwa daraja siku ya Kiyama, atashtuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fi sunani Abi Daud min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anatuambia inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, Mtu anakuwa ni mwenye kupandishwa daraja yake ya peponi, anapanda tu, anapanda tu mpaka anafika mbele ya Allah, anamuuliza Allah, anna li hadha, ya Allah, mimi nimetoa wapi? Mimi sijafika manzila ya daraja hii ya pepo, mimi siko. Anashtuka, anaambiwa hii ndiyo pepo wewe yako, anaambiwa hii ndiyo manzila yako ya peponi. Yeye mwenyewe anashangaa, hajui hata amepataje, kwa sababu yeye labda alikuwa ni mtu wa swala tano peke yake, sunna hawezi kusimamisha kuswali. Huyu bwana aambiwe bistighfari waladika lak, hapa haujafika tu rahisi, lilokupelekea umefika hapa ni kwa dua ya wazazi wako kwako. Wazazi wako walikuwa wakiomba dua, afwan, bistighfari waladika lak, ni dua ya watoto wako kwako. Watoto wako ambao kwamba umewaacha duniani baada ya kuondoka kwako walikuwa ni wenye kukuombea dua sana. Ile dua ambayo kwamba alikuwa wakiisoma ndio imepeleka leo wewe umepandishwa hii daraja. Maneno mafupi sana, Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii dua Waislamu, sio kwamba tunasamehewa madhambi yetu sisi peke yake, sababu umemwambia Allah rabbi ighfirli, ewe Mola nisamehe mimi, waliwalidayya, uwasamehe na wazazi wangu. Sio kwamba ni msamaha unajiombea wewe, na sio kwamba msamaha huu unaombea wazazi wako peke yake. Warhamhuma, na uwarehemu, sio kwamba unaotakia rehema peke yake, lakini kila unapoisoma hii dua mzazi wako anapandishwa daraja miongoni mwa daraja za peponi. Leo wengi katika Waislamu tulitoa machozi mengi sana tulipoondokewa na wazazi wetu. Baba alipoondoka, mama alipoondoka, tumelia sana. Wengine walishindwa kula kwa sababu wazazi wao hawako duniani. Lakini linalosikitisha, wengi tumewaacha wazazi makaburini, hatuna mema yote tunawafanyia, hatuna ibada ambazo kwamba tunawatekelezea ibada ya dua wazazi kama hawa ambao kwamba ndio itawasaidia kaburini kwao. Muislamu kwa siku atakiwa kila mara anapomkumbuka mzazi wake, anaposali, anaponyosha mikono yake, aweke muda maalum wa kumwombea babake dua. Na ndio maana narudi tena kwa wazazi kuuliza, watoto mumewaandaa? Sababu haya yote tunayoyataja yaletwa na maandalizi ya watoto wema. Ndio maana katika mambo matatu yatakayomfaa mwanadamu baada ya kufa kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalath. Mwanadamu anapofariki amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Haya ndiyo mambo matatu yatakayoendelea baada ya mwanadamu kufa kwake. Yuko kaburini, lakini bado anapata ujira. Jambo la kwanza, sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, watu wanatekeleza ibada ya msikiti huu. Aliyejenga msikiti huu akienda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, bado ibada ile ya sadaka anaipata, bado ibada hii ya thawabu ya hii ibada ya kujenga msikiti inaendelea na yeye yuko kaburini. Umefungua wakfu, inasaidia mayatima, inasaidia maskini, inasaidia walimu wa madrasa, inasaidia wanafunzi ambao kwamba hawana uwezo wa kujisomesha wenyewe elimu ya dini. Hii yote inaingia ndani yake. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo kwamba iko na manufaa. Wewe umesoma ile ilmu ukawasomesha watu ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala watibaa sunnata nabihi sallallahu alaihi wasallam. Yule yoyote ambaye kwamba utamsomesha wewe ukafa, ule ujira wa wewe kumsomesha bado unakuwa ni wenye kuendelea. Na ndio maana leo sisi tunasomeshana ilmu. Hatuwezi kusomeshana ilmu hizi isipokuwa useme amepokea Imamu al-Bukhari kwenye sahihi zake, ametaja Abu Daud, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wewe unaona tu ni kwamba ni mazungumzo yanazungumzwa, kumbe ni ujira wao bado unaendelea. Ilmin yuntafa'u bih, elimu yenye manufaa bado inaendelea. Na hapa huwa napenda kuwapatia nasaha wazazi, kwa sababu hili jambo wazazi wengi wamelipuuzia, wakaachia walimu wa madrasa. Mtoto wako ana miaka 2, ana miaka 3, simama kumsomesha mtoto yule yale mambo ya msingi ya dini yake kwa umri huo. Nitoe mfano, mtoto ashaweza kuzungumza, wewe kama mzazi ndio uwe wa kwanza kumsomesha mtoto huyo Suratul Fatiha. Someshe Suratul Fatiha wewe mwenyewe, mweke nyumbani, msomeshe Fatiha, msomeshe namna kaifia ya sala inavyoswaliwa, msomeshe namna ya kutamka Allahu Akbar, Subhanallah. Haya maneno au haya mambo unaweza ukaiona ni madogo sana, lakini ile siku unakufa, mtoto wako amesimama anatekeleza ibada ya sala, na wewe unapata ujira. Au ilmin yuntafa'u bi, wewe ndio umemsomesha kusali, wewe ndio umemsomesha namna ya kuisoma Suratul Fatiha, wewe ndio umemsomesha namna ya kumsabbih Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo kwamba hayatoki katika ulimi wa Waislamu. Muislamu gani ambaye kwamba hasemi subhanallah? Muislamu gani ambaye kwamba hasemi Allahu Akbar? Wewe mzazi, lieke hili jambo liwe katika hazina. Lakini mahalu shahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lah, au awe na mtoto mwema. Huyu mtoto mwema anakuwa ni mwenye kumwombea. Sasa baba, angalia nyumbani kwako, una watoto watatu, una watoto watano, una watoto saba, una mtoto mmoja peke yake. Mtizame huyo mtoto mmoja au hao watoto watano ulionao, je, ni miongoni mwa awaladin salihin yad'u la? Mtoto wako unamjua wewe, anaingia na kutoka ndani ya nyumba yako, analala na kuinuka ndani ya nyumba yako, unamjua mtoto wako vizuri. Qur'ani anajua kuisoma, anaswali, anatekeleza ibada. Huyu mtoto ukiondoka, namna alivyo huyu mtoto wako sasa, ukiondoka atakukumbuka kwa dua, kwa sababu dua ni jambo kubwa sana. Waislamu, katika jambo ambalo kwamba litamfaa mwanadamu au jambo ambalo kwamba linamsaidia mzazi baada ya kufa kwake, ni Muislamu kusimama katika suala la kutoa sadaka, kuwatolea wazazi wetu sadaka. Uko na sadaka unataka kutoa, mtolee mzazi wako sadaka. Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia, ya Rasulullah, inna ummi matat afa atasaddaqu anha? Ya Rasulullah, mimi mamangu amefariki, je, naweza kumtolea sadaka mamangu kweli? Mtume akamwambia naam, unaweza ukamtolea sadaka mamako, hakuna shida yoyote. Saad akaondoka kidogo, alafu akarejea akamuuliza, ayu sadaqatin afdal, ni sadaka gani basi ya Rasulullah itakuwa ni bora zaidi mimi kumtolea mamangu? Na hapa anaingia baba pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kutekeleza ibada ya kunywisha watu maji. Toa sadaka ya kuwapatia watu maji ndio sadaka ambayo kwamba ni bora zaidi. Hakikisha ewe Muislamu, babako ameondoka duniani, mamako hayuko tena, kuna watu maji yao wanateka kwa mtungi, sio kila mmoja kuna mfereji. Kuna watu ambao kwamba tunawaona wanateka maji mtungini. Huu mtungi wa maji una cost ikiwa ni ghali zaidi ni shilingi 20 nadhani. Jiwekee kila siku, mimi nitawatolea wazazi wangu mtungi mmoja, ndio uwezo wangu. Ikiwa unaweza zaidi, toa zaidi. Uko na uwezo wa kununua mineral water ukafika stage pale ukawapatia watu wanywe maji, fanya. Una uwezo wa kuleta mineral water msikitini ukawa ni wenye kuwasaidia wenye kufungua mwadhini, wawe ni wenye kuyapata yale maji, wafungue na yale maji, fanya. Litawasaidia wazazi wako. Na utambue ya kwamba ukiwakumbuka wazazi wako baada ya kufa kwao, kwanza haya ndiyo mapenzi ya kweli kuliko kuwapenda walipokuwa hai. Mapenzi ya kweli ya wazazi wetu yanatambulika pale walipokuwa wamefariki, sio pale walipokuwa hai.
Je, unamkumbuka mara kwa mara au haumkumbuki? Lakini unapolifanya hili, na wewe pia Allah atajalia utakuwa na kizazi ambacho kwamba kitakukumbuka wewe. Na usipowakumbuka utambue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye huenda akajalia watoto wako wasikukumbuke wewe kwa dua. Waislamu, katika mashhad za siku ya Kiyama zitakazoshuhudiwa siku ya Kiyama ni mashhad itakayoshuhudiwa ya mume na mke watakuwa ni wenye kuunganishwa pamoja siku ya Kiyama. Muawiya ibn Abi Sufyan alimpelekea posa Ummu Darda baada ya mume wake Abu Darda kufariki. Ummu Darda alipopata ile posa akasema maneno haya: sami'tu Abu Darda yaqul, mimi niliwahi kumsikia mume wangu Abu Darda akisema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Darda asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote yule, tuwufia anha zawjuha, huyo mwanamke amefiliwa na mume wake, alafu mwanamke huyo akawa ni mwenye kuolewa na mwanamume mwingine, basi atambue huyo mwanamke atakuwa mume wake ni yule mume wa mwisho ambaye kwamba aliishi naye duniani. Ummu Darda akamwambia sahaba Muawiya, wama kuntu liakhtar ala Abi Darda, mimi sitaki kumchagua mwanamume mwingine yoyote akae na mimi peponi zaidi ya Abu Darda. Muawiya akamjibu akamwambia, alaiki bisawm fa innahu la mithla lah au la idla lah, basi shikamana sana na ibada hii ya kufunga kwa sababu haina mfano wake. Mtume anatuambia asaumu junna, saumu ni kinga. Waislamu, hebu tizameni haya maneno ya huyu mwanamke atamani akutane tena na mume wake peponi, na Mtume ametoa bishara ya kwamba mtu akiishi na mke wake, yule mume akafariki, mke akabakia duniani, akawa ni mwenye kuolewa, atakuwa mume wake ni yule wa mwisho aliishi naye. Huyu mwanamke asema mimi sitaki mwingine yoyote zaidi ya Abu Darda. Mimi nataka niwaulize nyinyi Waislamu, wake zenu mnaoishi nao majumbani mwenu wanaweza kuyatamka maneno haya namna tunavyoishi nao? Kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua ile tabia ambayo kwamba anaishi naye mke wake. Leo maal asafi shadid, jambo la kuhuzunisha sana, wanawake wanalalamika asilimia kubwa sana juu ya waume zao. Wanaume wanawanyanyasa vibaya sana wake zao. Wanaume wanawafanya kana kwamba hawa wanawake wamefukuzwa makwao, hawa wanawake hawahitajiki. Sasa huyu mwanamke ambaye kwamba yuko naye, je, anatamani ufe au ubaki hai? Au yuko na wewe kwa sababu tu ni hawa watoto, kwa sababu mimi sitaki eda, kwa sababu mimi sitaki kadha wa kadha wa kadha, lakini huyu mume nimechoka mimi. Haya ni maneno yanayozungumzwa na wanawake. Waislamu, namna unavyoishi na mke wako, je, uko radhi dadako afanyiwe hivyo? Namna unavyoishi na mke wako, je, uko radhi mamako afanyiwe hivyo? Uko radhi mtoto wako wa kike na yeye afanyiwe hivyo na mume wake? Bila shaka sote hatuko radhi tunavyowafanyia wake zetu. Ikiwa hatuko radhi vile tunavyoishi na wake zetu wafanyiwe madada zetu na watoto wetu, mbona wewe umfanyie mtoto wa watu? Leo utasikia habari ya kwamba mtoto wa kike mamake ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, mtoto wa kike anamuomba ruhusa mume wake ya kwamba nataka kwenda kumwangalia mamangu ni mgonjwa. Mume anamwambia mke wake hakuna ruhusa ya kutoka. Ihsani iko wapi? Mume anamkataza mke wake kwenda kumzika mamake.
Wewe mtoto wako akatazwe kuja kukuzika, utaridhika? Au ulipokuwa katika hali mbaya, mtoto wako amekatazwa kuja kukuangalia katika hali uliokuwa nao ya ugonjwa, wewe waridhika? Ikiwa hauridhiki, mbona unamfanyia mtoto wa watu? Mbona tunawanyanyasa wake zetu kiasi hicho Waislamu? Hili ni jambo ambalo kwamba lazima wanaume tulitizame, kwa sababu akhadhtumuhunna biamanati llah, nyinyi mumewachukua hawa wanawake kwa amana ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na mukazihalalisha tupu zao kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tunapata taksir kubwa sana katika majumba. Taksir zinazopatikana katika majumba ni kwamba mwanamume amefanya arrijalu qawwamuna ala nisa, ya maana yake ni kwamba yeye hataki kumsikia mke wake akitamka neno lolote. Mwanamume amekuwa ni simba ndani ya nyumba, mke anajikunja anapomuona mume wake. Bila shaka haya si maisha ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza na Aisha radhiallahu ta'ala anha, na ndio maana unakuta walivyolelewa masahaba ridwanullahi alaihim na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipelekea mpaka wake za masahaba hawataki kuolewa na wanaume wengine, wanatamani kuishi tena na wanaume wale wale kesho peponi, kwa sababu walifahamu ya kwamba ndoa ni mapenzi na ndoa ni utulivu. Lakini hili jambo limekosekana katika jamii ya Kiislamu. Leo mwanamume anamsaliti mke wake. Kwanza umepewa ruhusa ya kuongeza kwanza, lakini ukaliacha suala la kuongeza, ikawa wewe uko ndani ya ndoa lakini unamsaliti mke wako na unaona ni jambo la kawaida tu. Na mtu akiambiwa anasema wajua sisi wanaume. Sasa ikiwa ni wanaume ndio uende ukazini na mwanamke mwingine wakati umemwacha mtoto wa kike nyumbani. Wanaume wanaregea majumbani masaa 7 usiku. Wallahi, lau utakaa usikilize maneno wanaoyazungumza wanawake ndani ya ndoa, machozi yanaweza akakutoka ukashangaa, kumbe Muislamu anafanya haya, kumbe ni Waislamu ndio wanaishi. Leo imekuwa talaka ni kana kwamba ni kadi, kana kwamba mume ameoa sababu tu ya tendo la ndoa, alafu nikichoka nitampatia talaka. Wewe uko tayari? Nauliza tena, hiyo talaka namna unavyopeana, dadako apewe hivyo? Uko tayari mtoto wako apewe talaka hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha katika Qur'an, pindi inapotokea mgogoro baina ya mume na mke, watu watakiwa wafanye nini? Naam, kunapotokea mgogoro baina ya mume na mke, kunatakiwa kufanywa nini? Fab'athu hakaman min ahli wa hakaman in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Mwanamume ameenda nyumbani kwa mwanamke na heshima zote za kuwa siku hiyo ataomba kanzu, apige pasi, avae kofia, ajifanye mwema zaidi, achukue familia yake kwamba mimi namtaka mtoto wenu, amuoe yule mtoto. Akishamuoa, linapotokea lolote haikumbuki tena family, mtoto anaachwa kana kwamba hana wazazi. Na haya ni mambo wanaoifanya Waislamu, wanasali safu awal. Ukiambiwa ni huyu, lilitokea mgogoro, hawezi kusuluhisha baina yake na mke wake. Hakuna hata siku moja amekaa kikao cha famili ya mume, famili ya mke, tulisuluhisha hili jambo. Lakini kana kwamba ameolea starehe. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sana, ittaqullaha fi nisa au istausu bin nisa'i khaira, wahusieni wanawake kheri na mwishini na hawa wake zenu kwa wema. Nimalizie tu nukta yangu muhimu katika haya yote ambayo kwamba tumeyazungumza, ni kwamba tumegusia kila nukta na tukaifafanua kila nukta kwa kadri ya uwezo wetu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Lakini jambo kubwa ambayo kwamba message inahitajika ifahamike kwa Waislamu ni kwamba twatakiwa sisi tuwasomeshe kizazi chetu dini ya Allah. Hii ndiyo message yote ya hii mashhad ambayo kwamba tumeizungumza leo. Ni message inayotupatia sisi Waislamu kuwa ni wenye kusimama katika malezi bora juu ya watoto wetu. Mzazi ahakikishe anamsomesha mtoto wake tauhid. Mzazi ahakikishe Mtoto wake ameisoma dini yake. Lazima, hili ni jambo la lazima, kila mzazi ajiulize, mtoto wangu amesoma dini? Ikiwa hajasoma dini, shida iko wapi? Madrasa hakuna, ziko. Kwa nini mtoto anapofika form 4 aache madrasa? Kwa nini? Yani tukiwauliza wazazi leo, ni reason gani kubwa walionayo kuwaachisha watoto walioko darasa la 8 au form 4 au sehemu yoyote ya kimasomo ambayo kwamba wamefikia wale watoto, unasikia madrasa atakiwa aache. Lakini huyu huyu mtoto wa Kiislamu anapofikia thanawi level haambiwi aache shule, amefika thanawi. Mimi sijawahi sikia kwamba mzazi amemwachisha mtoto wake shule. Semi hakuna, wako, lakini nadir kal ma'dum. Mzazi amemwachisha mtoto wake shule, amwambia nataka ufocus sahihi na madrasa. Ukishamaliza madrasa utarudi hii skuli ni dunia tu. Lakini asilimia 99 ya wazazi leo wamewatoa watoto wao katika madaris, wakawaambia nendeni mkamalize mashule. Hii kweli ni haki kwa Allah? Kwa sababu katika haki ya mzazi juu ya mtoto wake atakiwa amfanyie, huyu mtoto ni lazima asomeshwe elimu ya dini. Wallahi wazazi, siku ya Kiyama ikiwa mtoto wako hukumsomesha dini, jipange utakavyomjibu Allah, sababu lazima mtoto atakushtaki mbele ya Allah na ni lazima utaulizwa, hakuna lengine. Yani ikiwa wewe uko na mtoto amefikia umri sasa hauwezi tena, wewe umeshashindwa, wewe jipange utamjibu vipi Allah, bas hauna lengine. Au kaa na mtoto wako, muhimize, badilisha mambo upya, uwe ni mwenye kutubia na umsomeshe mtoto huyo dini. Lakini na pia sisi watoto tutakwenda kuulizwa vipi tuliitumikia dini yetu. Waislamu, tujitoleeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuitangazeni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ibada kubwa kama sisi kuieneza hii dini ya Allah. Na mimi niko na maneno napenda kuyasema ya kwamba hii dini ni yetu sisi Waislamu. Hakuna mwanadamu yoyote asiyekuwa Muislamu ataithamini dini hii. Hakuna. Ustarajie. Ustarajie asiyekuwa Muislamu aje ati atuhimize tusomeni dini yetu, tuwaleeni watoto wetu kwa misingi ya kidini. Ni wewe Muislamu uitukuze dini yako wewe mwenyewe, kwa sababu hii dini ni yako. Usipoitukuza wewe ukaidharau hii dini, basi tambua hakuna atakayeitukuza dini yako. Ikiwa tutaidharau dini, ndio pale itakuja masala ya kwamba fulani wanawadharau Waislamu, kumbe ni sisi Waislamu tumeidharau dini yetu, tukawapa nafasi wasiokuwa Waislamu waje kuidharau dini yetu. Naona nitoe tu nafasi ya maswali ikiwa kutakuwa nayo. Tuchukue dakika hizi 15 zilizobakia biidhnillahi tabaraka wa taala, ili tusimalize kuchelewa tukatoa maswali yakarefuka. Inshallah, barakallahu fikum.